Hujambo, natumai popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Habari ya asubuhi, habari ya jioni, habari ya usiku na habari ya mchana. Inategemea ni sehemu gani ambayo unanitazama duniani hii ama humu duniani. Kiswahili kigumu, sio? Kuna mambo ambayo wanaume huwa hatujui kwa mwanamke. Mambo zingine tu ziko tu obvious, lakini kuna mambo ambayo saa zingine watu tunajitia mnazo. Kwa mfano, utaweza sikia mwanamke akisema anapenda kuni kubwa ndefu. Na ukimwangalia mwanamke ni mnono. Kweli ni kwamba anadanganya, ni ile tu chocha. Sasa wewe mwanaume ukishasikia hivi unaanza kujifinya, unaogopa, labda ulikuwa unamtaka, ameshakuua roho tayari, umeondokea. Ukweli ni kwamba labda hiyo kuni yako ndio yenye itaweza mridhisha, lakini sasa wewe kwa vile umesikia umeogopa. Kabla tuendelee, nitakusihi uweze kufinya hiyo subscribe, hiyo notification bell, ndio nikiupload another video utakuwa among us the first people to be notified. Kulike, kushare, kucomment haitakugharimu chochote. It's absolutely free. Na usitazame hii video hadi tamati bila kumalizia na comment, bila kuweka hiyo like mazee. Na kama video iko poa, weka share, share, share. Invite more people. 75% ya wanawake, 75% ya wanawake wanafika kileleni through kucheza na kinembe chake. Ukicheza na kinembe chake vizuri, ukicheza na kisimi cha mwanamke vizuri, atamwaga. Sababu kile kinembe ama kile kisimi kiko more sensitive than any other part kwa mwanamke. More sensitive than any other part kwa mwanamke. You understand? So 75% of women reach orgasm through clitoris stimulation. Sehemu nyingine ni G-spot stimulation, pia mwanamke anafika kileleni. So you can imagine umguse G-spot, umguse kisimi. Ai, hiyo ni moto, hiyo ni moto. Mwanamke atakuwa anapiga tu nduru. But ni vipi utafanya hii? Ni vipi utafanya haya? Utafanya hii kwa kukua na ile kuni ambayo inafunika ile nunu vizuri, ama mwanamke aweke akaze ile nunu yake vizuri. Umeelewa? Sababu wakati una push in, kuna vile venye ina push, ina pull na inacheza na ile clitoris na kule ndani. Alafu G-spot unajua kawaida huwa inagusa wakati ameuma, amekaza ama amebana nunu. Umeunderstand? Na pia unaweza mchapa kimissionary ile yenye unamfinya, unampress kwa pamoja. Unaelewa? Yes. Alafu pia kuna hii style ya kuride, na hiyo sasa akikukalia unagusa ile kinembe chake na yeye anajiride, so inagusa kule ndani na wewe huku nje unacheza na ile clit yake, anahisi raha tena sana. Alafu jambo lingine, sasa hii nayo ndio inaua kabisa. Hii ndio inaua kabisa, sababu huu ndio ukweli ambao wanawake wanafanya wanaume wanaendea vitu ambavyo havistahili. Ukweli wa mambo ni kwamba mwanamke ataenjoy kuni kubwa kwa muda. She will only enjoy big. She will only enjoy big kuni for some time. Hiyo kuni yako kubwa bro, hiyo yenye unataka kukuwa nayo kubwa, hiyo bolingo, ataenjoy for some time. For some time. Understand, yani underline the word for some time. Yes. But she will enjoy the medium size for the rest of her life. For a very long period of time, she will enjoy the medium size. Umepata kitu yenye namaanisha? Ninasema hivi kwa Kiswahili. Nataka hii kitu uelewe vizuri. Nataka uipate vizuri tena sana. Kuni kubwa mwanamke ataenjoy kwa muda mfupi sana. Utaingia hivi uchape 1, 2, 3. Alikuwa anasikia utamu, sasa ameanza kusikia uchungu. Lakini medium size ya kuni unaweza mchapa masafa na anaweza ifurahia kwa maisha yake yote. Mpaka siku ile atawacha kuchapana kuni, atakuwa anafurahia hiyo medium. Lakini hii kubwa ni ya madakika tu. Utaanza kusikia ninasikia uchungu, ninaumwa, sitaki, it's painful, it's hurting, I'm not enjoying. Na wewe ndio huyu ulikimbia kwenda kumeza madawa. Blunder, blunder, bro, if you are watching, kaa na kuni yako natural ambayo ulizaliwa nayo. Kuna sababu ya wewe kukuwa na hiyo size ya hiyo kuni. Kuna mwanamke ambaye anataka hiyo kuni ambayo uko nayo yenye mwingine anasema ni ndogo, ama ambayo wewe unaiona ikiwa ndogo. Wewe unaweza kuwa unaiona ni ndogo, lakini kuna mwanamke ambaye ukimpiga nayo kuni ataona ni kama yani ni miracle ina happen pale. Usiwahi jidharau na kitu ambacho uko nacho. Ni ubunifu wako ambao unaweza sababisha ukaitwa fundi kolea. See you in my next video. Pigwa kuni, kwani iko nini?